Season 3 pia kutakuwa na kiingilio. Kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu ya kuruhusu, kama nilivyosema, kwamba wazazi wa standard tofauti waweze kufika lile eneo.
Okay.
Umeona eh? Na wakifika lile eneo waweze kuona watoto wengine wanachofanya. Kwa sababu kuna wazazi wengine wanaogopa wakisema kwamba mtoto wako anafaa kabisa kuogelea, anasema "Ah, atazama."
Kabisa.
Umeona? So hiyo pia itaenda kuwatoa uoga, kwa sababu season 2 tuliweza kupata mtoto ana miaka 3
Du.
Anaoga vibaya mno.
anaogelea vibaya mno.
Se.
Yaani mfano ule G mwanangu nimpeleke pale apige mbizi balaa.
Mm.
Na alishinda, alikuwa mshindi wa pili.
Du.
Ndio.
Umeona eh? So ni kwamba tumeweka iko free, kila mtu ana uwezo wa kuja kuangalia.
Okay.
Okay.
Sawa.
Na pia kutokana na sisi tumeweza kidogo kukua na kuwa na mwangaza kwamba kuna wengine wako mikoani hawawezi kufika.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Itafika siku ya siku tutatangaza kwamba kwa sababu tuna mpango na sisi tuweke na sisi iwe live, ionekane kwenye YouTube channel zetu na nini.
Yeah. Yeah.
Pia tunajaribu kuona kwamba kuwafikia na waliokuwa mbali, ili mradi kila mtu aweze kuliona hicho kitu.
Okay.
Sawa, hivi swali sijui atajibu nani? Atajibu Muta ama ni Nelson ama Madam pale. Tayari kuna watoto ambao washaanza kujisajili ama anajibu nani?
Wapo.
Hilo swali.
Mimi mimi.
Okay, sawa. Ehe. Wangapi mpaka hivi sasa?
Kwa watoto mpaka sasa hivi ni watoto 150 wameshajisajili.
Mm.
Wameshavuka lengo ama bado?
Oh, washajisajili. Na lengo bado, lengo ni kwamba watoto 400 ndo tuna mpango wa kuwa na watoto 400.
Ndio.
Na sio kwamba imechelewa, ni kwa sababu wazazi pia wanaangalia kwamba kuna baadhi ya events. Hata sasa hivi tunavyoongea kuna event ambayo inafanyika Mbweni ya kuogelea.
Okay. Ndio.
So kwa hao wazazi pia wanaangalia kwa sababu samahani niseme kwamba swimming sio kwamba unashindana kuwahi kufika.
Ndio. Okay.
Swimming unashindana, kuna recording time. So unatakiwa uwe una best recording time.
Ndani ya huo muda.
Umeelewa? Sasa wazazi sasa hivi wanachofanya wanaangalia kwenye haya mashindano mawili ni kwamba mtoto ameogelea kitu gani katika rekodi fulani, ili mradi waweke chini ili waweze kujisajili kwa urahisi.
Ndio. Ndio.